Kila mtu ambaye anafungua biashara au anatarajia kufungua biashara anahitaji apate wateja wengi na faida kubwa ambayo inaendana na aina ya biashara yake. Sasa hapa nataka nikupe mbinu ya kutumia nguvu za ulimwengu ili uweze kupata mafanikio makubwa katika biashara yako. Hapa simaanishi kwamba inatakiwa upuuze zile mbinu za kitaalamu ambapo wengine huwa mpaka wanaenda kuzisomea au wengine huwa wanatumia tu uzoefu. Unakuta mtu ni mzoefu katika biashara fulani kwa muda fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi anavijua katika biashara. Hizo mbinu hupaswi kuzipuuza. Lakini ili hizo mbinu ziweze kuja kukuletea matunda mazuri, ni lazima ziende sambamba na nguvu za ulimwengu. Kwanza tuanze na maneno yenye nguvu. Andika hapo chini kwenye comment, ninapokea wateja wengi kuanzia sasa katika biashara yangu. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, nami ninakuombea ikawe hivyo kama ambavyo umeandika. Wacha nikwambie kitu kimoja. Huu ulimwengu una siri kubwa sana na ni watu wachache mno wanaofahamu siri za ulimwengu. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, mambo yatazidi kuwa wazi. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana. Hapa ndipo mahali pa ushindi wako. Kama wewe ni mfanyabiashara, aidha unamiliki duka la nguo, duka la mangi au duka la dawa, hakikisha mlango wako wa kuingilia, yani ile sehemu ya kuingilia ni safi, isisongamane na kitu cha aina yoyote. Epuka kuweka mapambo ya aina yoyote. Hapo ndio lango lako. Unaweza kuruhusu positive energy au negative energy iweze kuingia ndani ya biashara yako. Kwa kupitia huo mlango wako wa biashara, hapo ndipo ambapo unaweza kuruhusu aidha nguvu mbaya iingie au nguvu nzuri iweze kuingia katika biashara yako. Kwa hiyo si jambo zuri kujaza makolokolo au uchafu wa aina yoyote hapo mlangoni mwa biashara yako. Vile vitu unavyoviweka mlangoni ndivyo vina determine aidha nguvu nzuri iweze kuingia au nguvu mbaya iweze kuingia. Kuna watu huwa wanapenda kuweka mapambo ya plastiki, yani maua artificial katika milango yao ya kuingilia. Hicho ni kitu kibaya sana. It is a big no. Hakikisha mlango wako unakuwa msafi, usiweke pambo la aina yoyote ile. Vipo vitu vya msingi vya kuweka katika mlango wako wa kuingilia wa biashara, lakini si mapambo. Zingatia sana suala hilo kama unataka mafanikio katika biashara yako. Na kitu kingine cha kuzingatia katika biashara yako ili uweze kupata mafanikio ni position au direction. Duka lako linatizama wapi? Hapa duniani kuna pande kuu nne. Kuna kaskazini, mashariki, magharibi pamoja na kusini. Hizi pembe tumezisoma sana mashuleni, lakini kuna siri kuu ambayo hujawahi kuambiwa popote. Na siri hiyo ni hii hapa, nisikilize kwa makini. Kila pembe ya dunia kuna nguvu fulani inavutia katika maisha yako. Kwa hiyo unapoelekezea biashara yako katika pembe fulani, kwa mfano umeelekezea biashara yako upande wa kaskazini, manake unavuta zile nguvu zilizopo kaskazini. Sasa kila biashara ina upande wake ambayo inatakiwa uface ili iweze kuvuta nguvu sahihi kutokana na aina ya biashara. Naamini wengi mtakuwa mnashangaa, lakini huo ndio ulimwengu. Ukienda kinyume nao lazima ule za uso. Upande wa mashariki ndipo ambapo jua huwa linachomoza. Huu upande huwa unahusiana na nguvu ya mwanzo mpya pamoja na ukuaji. Kwa hiyo biashara ambazo zinatakiwa zielekezewe mashariki ni zile ambazo zinahusiana na mambo ya elimu, afya pamoja na kuweka mwili sawa. Kwa mfano kama una shule unataka kufungua kituo cha afya au duka la madawa au gym au na kituo cha kufanyia sijui massage, hizo zote ni biashara ambazo zinahusiana na
Kutoa huduma fulani ya kuweka mwili sawa pamoja na akili.
Kama biashara yako inahusiana na bidhaa za kawaida za nyumbani, inaweza ikawa unauza duka la mangi, duka la nguo au duka la vyombo, yaani vifaa hivi vyote vya kawaida, vifaa vya umeme, vifaa vya urembo, basi duka lako linatakiwa lielekee kaskazini. Unaweza kuwa unajiuliza, je, nitajuaje kama hapa ni kaskazini au huku ni kusini? Katika simu zetu hasa hizi smartphone Kuna application inaitwa Compass. Nafikiri simu nyingi sasa hivi ukinunua unaikuta tayari hiyo application ipo. Kwa hiyo utaichukua hiyo simu, unawasha location, kisha unaweka ile compass. Ile compass yenyewe inakuonyesha huku ni kaskazini, huku ni mashariki, huku ni magharibi. Kwa hiyo sasa mwenyewe utaelewa hapa natakiwa nielekezee duka langu wapi. Upande wa magharibi, yani west direction, hapa zinahusika zile biashara ambazo zinatumia ubunifu na vipaji. Kwa mfano, saluni za kike na za kiume, studio, mafundi cherehani, watu wa kudesign nguo, mapambo. Ofisi zenu hakikisheni zinaelekea upande wa magharibi. Huko ndiko ambako kuna nguvu ya ubunifu pamoja na vipaji. Na pia hata wewe mwenyewe mwenye biashara yako unapokaa kule ofisini kwako, hakikisha una face huo upande. Isije ikawa ofisi yako mlango wako una face labda kaskazini, alafu wewe unaangalia kusini. It is a big no. Hakikisha na wewe una face upande huo huo. Na kama ikishindikana kabisa, kwa sababu baadhi ya mpangilio wa vitu katika biashara zetu huwa inakuwa ngumu sana kulazimisha kukaa sehemu fulani, basi hakikisha unakaa upande wa mashariki. Epuka sana kuupa mgongo ule upande ambapo ofisi yako imeelekea. Kwa mfano, kama ofisi yako imeelekeza katika upande wa kaskazini, alafu wewe ukageukia kusini, hapo unaipa madhara makubwa sana biashara yako. Unaruhusu flow ya nguvu mbaya katika biashara yako. Na kitu kingine cha kuzingatia ni sehemu ya kuhifadhia pesa zako. Hakikisha mahali unapohifadhia pesa zako ni mahali pasafi, panapovutia na ikiwezekana panukie. Watu wengi sana mmekuwa mkifanya makosa katika eneo hili. Kama unahifadhi pesa zako katika drawer, basi hakikisha hilo drawer ni zuri, linavutia na halina wadudu kama vile mende au buibui, na hakikisha ni safi muda wote. Na kama huwa unahifadhi pesa zako katika kikopo au kiboksi fulani, basi hakikisha ni kisafi na kinavutia muda wote. Unakuta mtu anahifadhi pesa zake kwenye kikopo ni kichafu, unaweza ukahisi hakijasafishwa miaka 10. Sasa hapo unasababisha flow ya nguvu mbaya katika pesa zako. Hakikisha pesa zako unazithamini na unaziheshimu, kwa sababu hizo ndizo ambazo unazitafuta hapo. Kwa hiyo hakikisha unazihifadhi katika mazingira mazuri, mazingira ambayo yanavutia positive energy katika pesa zako. Kama ukiweza, hakikisha unajengea kabisa pale unapohifadhi pesa zako na unapulizia manukato mazuri. Hiyo ni sehemu muhimu sana katika biashara yako. Ili nguvu nzuri au bahati nzuri ya pesa iweze kuja kwako, inategemeana na wewe umejiandaa vipi kuweza kupokea hiyo nguvu. Je, mazingira yako yanashawishi positive energy iweze kukaa hapo? Kama mazingira yako hayashawishi, usitegemee kuvutia positive energy katika biashara yako. Haijalishi unafanya maombi kiasi gani, lakini haya mambo ni mambo ya kiulimwengu, na ulimwengu una sheria zake. Ukizifuata unapata matokeo mazuri, ukizipuuza utakula za uso. Kwa hiyo kuanzia leo, anza kuheshimu mahali unapohifadhia pesa zako, na unapoweka pesa zako usitupie tupie tu kwamba sarafu unaweka hapo hapo, sijui noti za 1000 moja unaweka hapo hapo. Hapana, hifadhi katika mpangilio mzuri. Noti ziweke katika sehemu yake na sarafu weka sehemu yake. Naomba nikwambie kitu kimoja. Hiki kitu ninachosema nguvu nzuri au positive energy huwa haiji tu hivi hivi. Ni lazima uishawishi, ni lazima utengeneze mazingira mazuri ya kuweza kuvutia hiyo nguvu nzuri. Kwa hiyo hakikisha wewe mwenyewe unaweka vipi pesa zako ili uweze kuvutia bahati nzuri ya pesa katika biashara yako. Na kitu kingine unachotakiwa kuzingatia ni mpangilio wa bidhaa zako katika biashara yako. Kama wewe unauza nguo, basi hakikisha nguo zako unazipangilia vizuri. Unaweza ukapangilia kwa kufuata rangi au kwa kufuata aina ya nguo au aina ya vitu fulani. Na kama wewe ni mfanyabiashara wa duka la mangi, hakikisha vitu vyako unavipangilia vizuri. Hapo utasababisha flow nzuri ya energy, utasababisha positive energy iweze kutawala katika biashara yako. Kwa mfano, unaweza kuona hapa jinsi ambavyo duka limepangiliwa vizuri kabisa. Hii ni muhimu sana, sio tu katika swala la urembo na kuvutia wateja, lakini pia katika swala zima la nguvu za ulimwengu. Hili swala linamata sana.
Yaani ni la muhimu sana. Kwa hiyo hakikisha vitu vyako hautupitupii tu ovyo. Weka katika mpangilio mzuri. Na kitu kingine cha kuzingatia ili uweze kupata mafanikio makubwa katika biashara yako ni rangi unazozipaka katika eneo lako la biashara. Hakikisha unapaka rangi nzuri ambazo zinavutia ustawi wa pesa. Hivi unafahamu kwamba kuna rangi za pesa na rangi ambazo sio za pesa. Rangi nambari 1 ambayo inavutia pesa, inavutia ustawi wa pesa ni rangi ya njano au gold. Kwa hiyo hakikisha katika duka lako kuna hizi rangi. Simaanishi kwamba kama ni duka au ni mgahawa basi wote uwe wa njano, hapana. Unaweza ukapaka rangi fulani alafu ukachanganyia na hii gold au njano. Na pia rangi nyingine ni rangi ya blue. Sasa hapa napo sio lazima upake blue kote. Unaweza ukapaka rangi ya blue ukachanganyia na rangi nyeupe. Na pia rangi nyingine ambazo zinavuta ustawi wa pesa katika biashara yako, kuna rangi nyekundu pamoja na orange. Na kitu kingine cha kuzingatia katika biashara yako ni suala zima la mwanga. Nadhani mwanga mnaelewa. Hakikisha katika biashara yako kuna mwanga wa kutosha. Nadhani hili hata nyie wenyewe mmekuwa mkijionea katika maduka makubwa makubwa. Unakuta kuna taa zaidi ya moja. Taa nyingi sana zimesambazwa. Sasa ile haimaanishi kwamba wale wauzaji pale ni vipofu. Ile ina maana kubwa sana katika ulimwengu. Kitu cha kwanza ni kuvutia wateja, yani kuweka mvuto mzuri katika duka, lakini pia inaleta positive energy katika duka. Nguvu nzuri huwa haikai sehemu yenye giza giza hata siku moja, au sehemu ambayo kuna mwanga wa kubabaisha. Yaani unakuta mwanga hafifu, hapo usitarajie kuwe na flow ya nguvu nzuri. Kwa hiyo katika biashara yako hakikisha unaweka taa zenye mwanga wa kutosha. Na kama ikitokea umeme ambao unautegemea uweze kukupa mwanga umekatika, basi hakikisha umeshajipanga kuwa na taa za kuweza kukuwezesha kupata mwanga wa kutosha. Usiwe mbahili katika suala zima la mwanga. Hiki kitu ni muhimu sana. Unaweza ukapuuza au ukaona ni kama hakina maana, lakini ni very important. Kama unataka mafanikio katika biashara yako, hakikisha unazingatia suala zima la mwanga. Na pia kitu kingine cha kuzingatia, hakikisha dukani kwako unaweka mapambo ya asili. Yaani namaanisha maua yale ambayo ni asili, sio artificial. Usipende kuweka maua ya plastiki. Maua ya plastiki yanavutia sana negative energy mahali popote pale, hata yakiwa ndani ya nyumba. Hakikisha unaweka maua ambayo ni natural. Nadhani unaweza kuona hapo maua natural ni maua ya aina gani. Maua natural yanaleta uhai katika biashara yako, yanaleta symbol ya uhai na ustawi katika pesa zako. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, hakikisha unaweka maua ambayo ni natural. Toa maua ya plastiki yote. Kama ulikuwa unapendelea mapambo ya aina hiyo, basi achana nayo. Na jambo jingine ambalo ni la muhimu sana katika kuvutia pesa katika biashara yako na wateja wengi, hakikisha ile picha ya kitu chochote ambacho unakiabudu. Kwa mfano, kama wewe ni Mkristo au ni Muislamu, halafu umeweka picha ya kitu chochote kile ambacho kinahusiana na dini yako, basi hakikisha unaiface ile picha, yani inakuwa mbele yako. Au kama ikishindikana kuwa mbele yako, basi hakikisha inakaa upande wako wa mashariki. Usiipe mgongo hiyo picha. Unapoipa mgongo hiyo picha, maana yake unadharau nguvu inayotoka katika hiyo picha au maana halisi iliyopo katika hiyo picha. Na matokeo yake basi utasababisha flow ya nguvu mbaya katika biashara yako. Na ndio maana hata katika madhabahu nyingi za kidini huwa zinakuwa mbele, hatuzipi mgongo. Huwezi kukuta madhabahu ipo nyuma ya watu. Ni lazima madhabahu watu wote waitizame kwa mbele. Na jambo jingine katika biashara yako, hakikisha una daftari. Naamini watu wengi mnafahamu daftari ni kwa ajili ya kuandika mahesabu yote yanayohusiana na biashara. Hilo ni sahihi, lakini hutakiwi kuishia hapo. Inatakiwa pia uwe na daftari ambalo unakuwa unajiandikia mambo mazuri.
Nilishafundisha kwa kina sana katika masomo yangu ya nyuma yaliyopita nguvu iliyopo katika kuandika. Unapoandika huwa kuna nguvu ya ziada inaenda katika yale maneno ambayo umeandika na kuyafanya yale maneno yaweze kuishi katika maisha yako. Kwa hiyo kama unataka mafanikio katika biashara yako, hakikisha unakuwa na kidaftari chako maalum. Yaani hicho unakuwa unaandika mambo mazuri. Na unapoandika, nilisema hautakiwi kuwaza kwamba hili ninaloliandika hapa litawezekana vipi au litashindikana vipi. Wewe andika tu. Kwa mfano, unaweza ukaandika nataka niwe na mtaji wa milioni 100, nataka niwe na mtaji wa milioni 10, nataka biashara yangu iwe kampuni. Yaani chochote kile andika. Unapoandika unayapa uhai yale maneno na yanakufuata kweli katika maisha yako. Kwa mfano, kama imetokea unapata sana hasara katika biashara yako, unaweza ukawa unaandika katika kidaftari chako, ninakataa hasara katika biashara yangu. Na kweli kadiri siku zinavyozidi kwenda, hayo maneno yanakuja kuwa kweli katika biashara yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na kidaftari chako ambacho utakuwa unaandika mambo yako unayoyahitaji. Na kitu kingine cha muhimu zaidi ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni kitu muhimu sana katika biashara yako au hata katika maisha yako mengine ya kawaida. Nimekuwa nikisisitiza sana, hakikisha ukosi chumvi ya mawe ndani mwako. Na leo pia ninakuja katika biashara. Pia katika biashara yako ni muhimu kuwa na chumvi ya mawe. Sasa utajiuliza, chumvi ya mawe katika biashara inafanya nini? Chumvi ya mawe kazi yake kuu ni kulinda, kuleta ulinzi wa kiroho. Baada ya kuyazingatia yote haya niliyokufundisha katika video hii, chumvi ya mawe sasa inakuja kumalizia na kuleta ukamilisho wa hivyo vyote vilivyokuwa unavifanya. Unajua, katika biashara watu wengi sana huwa wanaingia na huwezi kuwa na control ya kusema huyu aingie, huyu asiingie, na pia huwezi kujua kama huyu ni mtu mzuri au ni mtu mbaya. Kwa hiyo basi, kuna baadhi ya watu wanaweza kaja katika biashara yako wamebeba mamikosi, wamebeba malaana yao, wakifika pale wanakuachia. Sasa ukiwa na chumvi ya mawe hii hapa, utajihakikishia ulinzi. Unachotakiwa kufanya na hii chumvi ya mawe ni kuizungushia katika biashara yako. Hapo utakuwa unajihakikishia ulinzi. Kama mtu alikuwa na nguvu mbaya, amebeba malaana, mamikosi, yote yataishia nje ya biashara yako. Na hili suala unaweza kukuta kuna mteja anakuja katika biashara yako, ye hana nia mbaya, hana nia ya kukufanyia mchezo mbaya wowote, lakini unakuta yeye mwenyewe ndo amebeba hizo nguvu. Kwa hiyo kila anapoenda anakuwa anaziacha hizo nguvu, kwa sababu unakuta alishika hela. Kwa hiyo kama alikuwa na negative energy, manake ile hela unapokwenda kuichanganya na pesa zako nyingine, tayari unakuwa unaenda kuharibu nishati katika biashara yako. Kwa hiyo unapozungushia chumvi katika biashara yako, utazuia vitu kama hivyo visiweze kutokea katika biashara yako, na utaanza kuona matokeo mazuri sana katika biashara yako. Wewe ukitaka kuprove kwamba kweli kuna nguvu za ulimwengu, basi zingatia hizi mbinu nilizokuelekeza na utakuja kuniletea ushuhuda wako hapa hapa. Na nguvu za ulimwengu hazijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu. Nguvu za ulimwengu zinafanya kazi kwa mtu yoyote ile. Unachotakiwa kufanya ni kuziamini tu, kuamini kwamba upo utendaji kazi katika nguvu za ulimwengu, na ukiamini hakika utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kama unaamini na wewe utapata mafanikio, andika hapo chini kwenye comment, nipo tayari kupata mafanikio. Kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Kama utakuwa na swali lolote, andika hapo chini kwenye comment nami nitakujibu.